Raia wenyewe.
Sasa tumesema ya kwamba saa hii mimi nataka kushukuru watu hapa Kiambaa, utulivu. Ukienda pahali wanakusikiliza, mwingine anakuja wanamsikiliza, lakini kufikia saa hii mi naona hapa chama cha UDA itapita ikiwa chini kabisa 80%. Kama tumebakishia change 70%. Ndio tunasema kwa Jubilee poleni sana. Kifo ilikuwa Juja, mazishi ni Kiambaa. Tongoro kwao na twata kuoya biashara ciao na tukaigua ucio nĩ ũhoro mwega.
Hihi tiga kũmagũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, thirikari ĩrĩa ĩngĩũka ĩna mũbango wa kuoya hustlers acio mwagũrĩra?
Wambe nĩ ũĩ mũbango witũ wa thirikari ya Hustler Nation, ũguo tũheagwo ciringi milioni 100 rĩa kĩndũ cia CDF, nĩ tũgekĩra o constituency ciringi milioni 100 cia kũhe capital mahasũra nĩgetha mahote kwĩ.
Hapo sawa.
Ũmũthĩ twamoya na kanyamũ gaitũ ka mũhuko, no rũciũ tuoya thirikari ya hasũra tũkoya mbia cia thirikari tũnengere mahasũra.
Hapo sawa.
Ĩyo nĩyo message atĩ ithuĩ ũrĩa wĩna bata nĩ mũndũ wĩ haha thĩ, na hasũra ũcio korwo nĩ tũhote kũmuoya igũrũ, korwo nĩ tũhote kũmwambatĩria, ona igoti ndũgĩtinda ũkĩmwĩra rĩa igoti, angĩrutĩra we mwenyewe arehe igoti nĩgetha barabara ta ĩno ĩhote gwakĩka.
Hapo sawa.
Koguo ĩyo nĩyo model itũ tũreta bottom up ya kũrora mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa thĩ, tũtigĩrĩre nĩ tuoya mbia cia thirikari twamũhe capital na nĩgetha ahote onake kũrĩha igoti, rĩhote kwandĩka mũndũ ũcio ũngĩ na rĩhote gwaka bara ta ĩno.
Juja nĩ tuonire mũgĩka kambĩini na kĩama gĩaku thirikari ĩtekũmũtwara wega. Gũkũ kũrathiĩ atĩa kambĩini cia UDA na Njũgũna Wanjikũ?
So far tũtirĩ na malalamiko, nĩngwenda gũcokeria thirikari ngatho tondũ ndĩratũnyarira, ndĩratũthĩnia, na tũkwĩhoka ũguo twambĩrĩirie na ũguo tũkarĩkĩrĩria, na kwĩna cooperation very close ona cio ciama cienyewe, na njokerie nginya kĩama kĩa Jubilee. Tũrĩ ũmũthĩ maima na mũcabara, ndaria na mũndũ ũgwĩtwo county commissioner, ndaria na mũndũ ũgwĩtwo OCS na county commander, marĩrio maiga nĩ meheria mũcabara wao. Koguo no nyende twĩkage ũguo na tuonanie ũgima twĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu.
Labda mheshimiwa, hali ya usalama ipo vipi na mnaendesha shughuli zenu za kampeni vipi? Kuna shida yote kama ile mlikuwa nayo juzi?
Kufikia saa hii sioni kama kuna shida yote. Nataka kushukuru askari, nataka kushukuru pia upande wa usalama, upande wa administration, kwa sababu kufikia saa hii hatujaona ile mambo ya kunyanyaswa ambao tuliona Juja. Na pia ni shukuru wale tunashindana na wao, na nishukuru chama cha Jubilee kama leo walikuwa wanasemekana wako na msafara hapa, lakini nilipoongea na county commander, kaongea na county commissioner na OCS watu hapa wa Karuri, wakaongeleshwa na wakasema wameondoa yao, sababu sisi tulitangaza yetu mbele. Kesho tukifika pahali tusikie wametangaza yao mbele, pia tutawaondokea. Na tunataka tuonyeshe siasa ambayo sio za fujo, siasa za amani na siasa za watu ambao wamekomaa katika hii kaunti yetu ya Kiambu.
Leo mlikuwa mnafanya nini na labda hatua hii itasaidia vipi Wakenya wa pale chini?
Kwanza leo tulikuwa tumekuja kusaidia wachuuzi wa hapa katika Gachie na Rivaroli, hizo soko mbili, kwa sababu wameathiriwa sana na hii maneno ya coronavirus na biashara zao zimeenda chini. Na nakwambia tumenunua, wabunge wameenda nyumbani bila hata mafuta, hata magari zao zimekwama, pesa yote wameacha hapa, na hiyo pesa itaweza kusaidia hao wafanya biashara, na sio kusema tutawasaidia leo na kesho, pengine haiwezekani, lakini pia tunapasha ujumbe kwamba kuanzia mwaka ujao tukichukua serikali, tumetangaza vile mimi napewa milioni 130 na kitu kwa CDF, pia nitapewa ingine kama hiyo ya kupea mahasla capital waanze biashara ndio waweze kujiendeleza. Na unajua hao mahasla ukiwapatia capital waanze biashara, ukiwaambia walipe ushuru, hata sio wewe utawaambia, hata wewe watajionea ni afadhali walipe ushuru. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiangalia biashara kubwa, makampuni makubwa. Sasa hii tunataka kuanza pale chini, tuhakikishe kwamba wale wachuuzi, wale wafanyabiashara tumeshinda nao leo, hao ndio nguzo ya serikali ambayo tutaunda mwaka ujao.
Thank you.